Akitoa maelezo mbele ya kamati ya CCM mkoa wa Kaskazini Unguja, Saleh Mohamed Said, mkurugenzi wa mradi wa Pennyroyal Limited Matemwe Mbuyutende, amesema changamoto ya kuchelewa kupatikana vibali pamoja na kukosekana mchanga kumechangia kuchelewa kukamilika kwa mradi huo.
19, 20 ndio tumekuwa hapa sasa hivi. Kwa hiyo kipindi kile cha mwanzo chote tulikuwa tunafanya, tunajenga barabara, tunajaribu kufanya vitu mundani, tulikuwa hatuna lease. Sasa hiyo ndio iliyosababisha ucheleweshaji mkubwa. Na unajua kwenye miradi mikubwa kama hii, fedha sio zote zinazoingia za mtu, pia kuna ukisema mwambie aanze tutampa lease baadaye, hamna anaofanya. Kwa sababu pesa zile kuna wabia, kuna mabenki yanahusika. Hiyo ndio iliyosababisha kuchelewesha. Na baada ya pale tulipopata tukaendelea na design zetu na tukaanza.
Mara baada ya kutembelea mradi huo, wajumbe wa kamati ya siasa ya mkoa huo na mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Ayubu Mohamed Mahmud amesema mkoa wa Kaskazini una utajiri mkubwa kupitia wawekezaji, hivyo kupitia kamati hiyo wameridhishwa na utekelezaji wa mradi huo kwani una tija kubwa kwa uchumi wa Zanzibar.
Wanataka kutusukuma na kutuelekeza mahali ambako na sisi tukiwa na mawazo kama ya kwao, huu mkoa utabaki masikini siku zote. Jamani, huu mkoa ni tajiri. Huu mkoa ni tajiri. Mradi huu ndugu Saleh unataraji uwekezaji wa milioni ngapi dola?
Bilioni 1.6.
Bilioni 1.6 dola. Maana yake tunazungumzia zaidi ya trilioni, karibu trilioni 2. Kwa vile serikali imesha approve huu ni mradi, ni lazima uendelee.
Akieleza muonekano wa ujenzi wa nyumba na hoteli, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Kaskazini Unguja Idi Ali Ame amefurahishwa na hatua aliyofikia na hapa anaeleza.
Sasa mimi naamini leo tumeona kwamba watu wako serious na tumeridhika kwamba spidi mnakwenda nayo nzuri. Tunaomba watu wa serikali waunge mkono badala ya kuwakatisha tamaa. Walichokitaka kile ili waendeleze mradi wao wasaidiwe wapate. Rais Dr. Shein alikuwa na imani kubwa. Naamini na Dr. Hussein ana imani kubwa. Sasa hivi naye mumsaidie kwa nguvu zote kuonyesha mradi huu unafikia pale ambapo serikali ilitegemea.
Naye meneja mradi wa Pennyroyal Limited Mortaza Hassanali amesema changamoto ya maradhi ya korona pia imeathiri utekelezaji wa mradi huo.
Ndio, ilituathiri sana kwa sababu hiyo minyumba tulitegemea kuanza mwaka uliopita, lakini kwa sababu ya corona na uchumi wa dunia ulivyoshuka, ilikuwa ngumu sana ku launch ile sales yetu.
Ujenzi wa hoteli na nyumba ulioanza mwaka 2020 unatarajiwa kukamilika mwaka 2022 kwa awamu ya kwanza. Unatarajiwa kugharimu jumla ya dola za Kimarekani bilioni 1.6. Mwanaishi Abdallah, ZCTV Habari.